Salamu assalamu alaikum, hujambo, mambo vipi? Karibu kwenye uchambuzi wa ana kwa ana na Golisten MURO, mwamba kweli kweli, akitaka kuchakata na kupepeta hoja nzito kweli kweli. Nipo naye hapa mwamba, engine ya football. Sasa hivi waongezwa cheo chingine, wanamuita kocha. E bwana kocha, huko sawa sawa?
Eh bwana, niko salama.
Mambo yanakwenda, harakati zinasemaje?
Mungu anajalia heri sana.
Kwanza Aha,
Mungu anajalia, tuko vizuri, tuko kwenye miezi hii mitukufu kabisa, kwa sababu hapa ndipo ambapo shekhe wangu kidogo weight zinaondoka ondoka kidogo.
mitukufu Na mimi kidogo sinaona sasa hivi mambo kidogo kama
Eh? Wewe unahitaji wiki kwanza iishe.
ndo hapo mtaji wa kwanza unasema ni afya.
Yaani shehe, kwa wewe unahitaji kwanza wiki ikatike ndio tuanze kuona mabadiliko. Kuna watu ile siku ya kwanza tu mbavu hizi hapa.
Ndio. Bwana MURO, tunaelekea kwenye wiki ya dabi bwana, mambo ni moto kweli kweli, ajenda ni nyingi kweli kweli, huku mara mwana Yanga kamchokoza mwana Simba, mwana Simba kamchokoza mwana Yanga.
Ya, una uhakika ipo eh?
Ipo hiyo, kwa nini isiwepo bwana?
Kweli?
Wewe huoni bwana
Sakata lao hili la kwenda Amani au chokochoko.
amani wenyewe kwambia wenyewe wakwambia utaratibu huo ulianza wapi, lini, barua zinatumwa bwana, mambo ni mengi kweli kweli.
Ehe.
Mimi natamani kujua ili sakasaka ili sakata sakata kama ili vurugu vurugu ndio kwanza miaka hii karne hii ya Gen Z au hata huko millennium mambo kama haya yalikuwepo bwana.
Washaanza. Yeah.
Unajua kizazi hichi cha Gen Z wanajua kwamba wanaona kwamba ndo kwanza mambo ile ya dabi ndo kwanza wanaona wao bwana. Natamani kujua kihistoria huko nyuma mambo yalikuwaje.
Mimi nafikiri yani tangu hizi timu zimeanza kutengeneza huu upinzani wao, hiyo miaka 40 na kitu, 50 na kitu, wote hatukuwepo.
Eh, ndio, ndio,
Atakaye kusimulia yenyewe pia wengi unaweza kuta tayari wameshatangulia mbele ya haki.
ndio,
At least unaweza ukaipata story nzuri kuanzia miaka ya 70, 80, 90 na hii miaka ya 2000, kwa sababu miaka ya 70 bado kuna wachezaji ambao waliocheza miaka hiyo leo bado wanaishi na wana nguvu za kuzungumza.
ndio, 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 hakika.
Mmojawapo ni mchezaji pekee aliyefunga hat-trick kwenye dabi mpaka leo haijafungwa rekodi, Abdallah Kibadeni King Mputa yupo, amecheza miaka ya 70.
Abdalla Kibadeni, ndio,
Kwa hiyo leo ukimuita hapa JM News TV ukamhoji, bado ana nguvu, umeelewa maana yangu?
ndio, hakika, hakika,
Lakini miaka ya 60, 50, 40 inawezekana waliocheza wapo, lakini leo hii anaweza asiwe na kumbukumbu kubwa ya kukuelezea.
ndio,
Wachache wenye neema ya kusema. Kwa hiyo kuanzia miaka ya 70, 80, 90, wengi wengine tumezaliwa miaka ya 90 mwanzoni hii, inawezekana tumekuja kuelezwa baadhi ya visa viliwahi kutokea vya kukimbiana, vya kutia mpira kwa pani, kwa sababu kuna stori moja Simba Sports aliwahi kucheza kipindi cha kwanza, nafikiri alikuwa ashafungwa bao 2 si 3, wanakwenda half time wakatia mpira kwa pani.
ndio, ndio, ndio. Mwaka gani huo?
Nafikiri ilikuwa ni miaka ya 80 kama sio 90 mwanzoni.
Ndio,
Kwa hiyo chuma akikurudi uwanjani, shughuli ikafia pale. Hiyo ilikuwa ni kawaida, si ndio?
ndio, ndio,
Similarly kwa Young Africans, visa kama hivyo vya kwamba mechi imepangwa tarehe fulani, wao hawatokei, na kwa sababu Young Africans wajua wana nguvu, nguvu yao kubwa ni kwa sababu ni miongoni mwa taasisi zilizokuwa bega kwa bega kuhakikisha nchi inapata uhuru, wao pia wapo.
ndio, ndio, hakika,
Kwa hiyo kuna nguvu fulani wanakuwa nayo ya kiasili tu ya kiserikali fulani, lakini kwa maana ya miaka sasa hii ya 2000 ambayo tunajielewa tuko hai, nafikiri dabi kuingia kwenye dosari hapa na pale, hasa kwenye mchezo wenyewe kwenda kuchezwa ama kutochezwa, ilitokea juzi tu hapa 2020 kama sio 21.
ndio, ndio, ndio,
Unakumbuka ni mechi ambayo na nilikuwa uwanjani. Nakumbuka wakati huo nilikuwa sio niko Radio 1 kama sio ITV.
ndio,
Tumeshakwenda pale saa 7 yetu, tunajua saa 9 timu arrival hizi hapa, 9 na dakika 10 10 pale warm up, shangaa kitu kimya, wamekuja Young Africans.
ndio,
Kumbe saa 7 ilishatoka barua kutoka bodi ya ligi kwamba mechi hii imesogezwa mpaka saa 1. Nafikiri kwa kuna kama kiongozi wa kiserikali anatakiwa kwenda kuitazama, na nafikiri ilikuwa ni wakati huo huo mwezi wa Ramadhani.
ndio,
Lakini Yanga waliingia pale wakafanya warm up, tena warm up wao wakafunga na magoli, washabiki wao wakashangilia. Simba wakaingia zao baadaye saa 1. Kwa Yanga walipomaliza wakaambia refa, vipi, sisi tumekuja, tupe basi ushindi wetu tuondoke.
ndio,
Wakaenda vyumbani wakabadilisha nguo wakasepa zao. Simba nao wakaja saa 1. Kwa ile mechi ilikufa, ikaja ikatafutiwa Tarehe yake ya kuchezwa.
Ndio.
Lakini kuna hizi ambazo mfano kama sakata la Machi 8 mwaka jana la hatuchezi.
Ndio.
Unakumbuka mwaka jana miongoni mwa kauli zilikuwa maarufu sana ni hatuchezi, au sio?
Hatuchezi.
Simba wamekwenda wamekuta mazingira ya uwanja imetengenezwa mifumo haieleweki, wakashindwa kufanya warm up kwenye uwanja wa mchezo, wakaamua bwana, tunashikilia hii.
Ndio.
Sasa huwezi amini, haya masakata wakati mwingine huwa yanakuja kulingana na fomu ya timu au sio?
Ndio.
Sasa bahati mbaya fomu ya timu tu ikishaonekana haieleweki, alafu angalia bwana, kwa wenzetu hapa walivyo hapa, kama hatuendi kuchukua mkono Mungu na wanadamu, au sio?
Ndio. Ndio.
Unakuta siasa za namna hiyo inakuwa ni rahisi kupata mashiko. Bahati mbaya pia kwenye zile imani zile
Ndio. Spiritual
za kiasili za wenyeji tunasemaje, mambo ya kienyeji yale, nafikiri pia ana play part sana kwenye hizi mechi, especially mambo yetu ya Kiswahili, kwa sababu utaona mtu anakwambia kabisa, da bwana, amna bwana, mtaalamu anatuambia hapa kipindi cha kwanza tu amna tunachukua tatu kipindi au sio?
Ndio. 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 Cha kwanza tu hicho, Ndio.
Lakini mtaalamu wetu kacheki cheki mipango kaangalia kaona da, hapa jamani naweza nikasawazisha moja.
Kwa hiyo ni halali kusema mechi hizi pia zinachezwa nje zaidi.
Sasa of course sio wala sio habari ya kuulizia uhalali hapa, sio halali. Hizi ni mechi ambazo mzee brother, kila mtu anaamua kutoa gharama ya chochote alichokuwa nacho, whether ni imani, fedha, utabiri na kadhalika. Lengo tu ni kuhakikisha timu yake inakuwa katika mazingira bora.
Kweli ni sahihi kusema ya kwamba Simba Sports Club pale Guantanamo Bay hatoki moja kwa moja. Hebu tuambie historia huko nyuma zimekaaje?
Mimi nafikiri ishu huwa sio uwanja gani unakwenda kutumika.
Ndio.
Ishu ni huwa kwa nini upande fulani maybe unasisitiza eneo husika la tukio ni hili. Sasa ndo hapa mara nyingi wale ndo panaenda kuzua ule utata, kwa sababu mimi huwa najiuliza tu swali la kawaida.
Ndio.
Kwa mfano mechi ikipangwa kucheza kwa Mkapa, kunakuwa kuna mtu anauliza kwa nini isiwe CCM Kirumba, kwa nini isiwe Sheikh Amri Abeid Kaluta Arusha?
Ndio. Ndio.
Inakuwa ngumu eh? Kwa sababu pale ndio tunasema ndo mahakamani ambapo dabi inafanyika kila siku.
Ndio.
What if ingekutokea wakasema tunatamani tukachezee Kirumba? Kuna mechi zishawahi kufanyika Kirumba dabi, kuna mechi ishawahi kufanyika Jamhuri Morogoro,
Ndio. Kwani bado Amani haijafanyika mechi yoyote ya dabi?
zimeshafanyika nyingi na zimefanyika nyingi, lakini ni za Kombe la Mapinduzi, ambapo unakuta Kombe la Mapinduzi there is no way likafanyika nje ya Zanzibar.
Kwa nini hapo pawe na kipengele? Ndio.
Kwa mechi nyingi ambazo huwa zinachezwa ya dabi kule ni zile ambazo zinaambatana na msimu wa Mapinduzi, Disemba kuingia Januari mpaka ile Januari 12 ndio unakuta timu ziko kule, obvious there's no way waka escape kucheza pale.
Ndio.
Lakini nafikiri ni aina ya mechi ambayo inachezwa sana kwenye saikolojia. Ukiona hizi vurumai, rabsha rabsha zinazotokea ni kwenye engo ya psychology. Engo ya psychology ndio inao make sense sana na mambo ya imani. Asikwambie mtu, ukisikiza sababu mara nyingi za kiufundi utazipata. Ukisikiza sababu za records na statistics unaweza usizipate.
Ndio.
Ukisikiza sababu ukasema leo siku nzima nataka nijue sababu ni nini, watakwambia tu kanuni inasema, kanuni kanuni, lakini ile the time kuja kufuatilia vizuri, asilimia kubwa unakuta watu wanaishi kwenye yale mambo ya imani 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 imani.
Ndio.
Hii jamani, tarehe hii ikiwa Zanzibar siku fulani. Sasa wale ndo wakati mwingine unakuta hata viongozi wenye ueledi wanamezwa kwenye hiyo system, na unakuta kabisa kwenye yale mabaraza ya wazee wazee wa zile timu wanamtahadharisha kabisa, wewe ipe ile timu, lakini tumeshakutahadharisha.
Ndio. Pressure inakuwa ni kubwa kweli kweli. Ndio.
Lakini end of the time, kumbe football ilivyo ni namna mwalimu ametrain players wake, quality ya players uliokuwa na.
Hakika.
Kwa mfano Simba amepoteza mara 6 mfululizo dhidi ya Young Africans, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Unataka kuniambia ni engo ya imani au ni engo ya quality iliyokuwepo?
Quality ya wachezaji.
Issue ilikuwa ni quality. Yaani kuna mechi unapoteza unakutana na shabiki wa Simba anakuambia da brother, quality ile.
Kinachouma ni kwamba Engo ni quality, lakini kipindi hicho Dar es Salaam Young Africans nao wanapitia hivi bakuli bakuli, wao walikuwa wanadinda dhidi ya Simba Sports Club.
Sasa si ndio inategemeana na ari ambayo timu inakuwa nayo kuelekea kwenye mchezo husika.
Ndio.
Young Africans wamekuwa the best sana inapokuja soka la ndani. Yaani wanapojipanga kwenda kucheza dabi ni zaidi ya wanapokwenda kucheza fainali ya Afrika. Yaani Yanga wiki hiyo hiyo moja, Jumamosi kuna mechi ya dabi ya Kariakoo, Jumamosi ijayo kuna fainali ya Champions League.
Ndio. Ndio.
Brother, usiombe kuwakuta wakiwa wanaenda kwenye mchezo wa dabi. Huwa wanamwaga kila Wanainvest kila kitu kwa sababu wanafahamu namna inavyowaathiri wakipoteza dabi kwenye mazingira tu ya kawaida.
Kitu.
Sababu unajua Yanga tabaka kubwa ni la mashabiki wa hali ya kawaida normal tu ambao wanatoa 100% kwenye namna ya kuhakikisha timu yao inashinda na nini.
Ndio.
Na ndio maana nilikuwa nawaambia watu siku moja, ukikuta mchezaji anapitia wakati mgumu wa kiwango chake Simba na ukakuta mchezaji huyo huyo anapitia wakati mgumu wa kiwango chake Yanga, brother, kwa Yanga inahitaji uwe na ustahimilivu wa kufa mtu ili uweze kutoboa kwenye hicho kipindi.
Ndio. Ndio.
Ni miaka hivi karibuni ambapo idara zao za habari zimeanza kutengeneza mazingira mazuri ya kumback up mchezaji.
Ndio.
Hata akipitia wakati mgumu, kuna namna wanatengeneza kampeni za kwenda naye.
Ndio.
Dube aliye kupitia msimu mgumu sana, msimu uliopita ule, sio?
Ndio.
Alicheza karibia mechi 10 bila kufunga bao, akaja kufufuka mechi ya Mashujaa, anaweka hat-trick siku ile KMC pale, 3-2 Yanga wanashinda, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini unakuta kuna kampeni inaanzishwa, twende na Dube, si tumchangie Dube, yote ile ni kurudishia saikolojia.
Ndio.
Lakini ni watu ambao wakianza kukupa pressure utafurahi. Kitu ambacho Simba ili player apate pressure ni lazima waisikie kuanzia kwa wapinzani wao wanaodili naye. Unaona sasa kama sakata la Mpanzu, si ndio?
Ndio. Hakika.
Ukiliangalia vizuri unaweza kuta kwa watu wa Simba ndio wanaumizwa na kinachoendelea, maybe wanatamani arudi kule, lakini kinachochewa zaidi kutoka upande wa pili.
Ndio. Umezungumza hapo kuhusu mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans wanavyoshajihisha kuhusu mchezaji, labda performance imekuwa ndogo.
Yeah.
Ni tukio gani ambalo mashabiki walishawahi kulionyesha kubwa kihistoria kwenye michezo huu wa dabi, mfano Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Simba kwenye dabi, tukio ambalo mashabiki wakasema hili hatujaridhika nalo hili, kwa upande wa wachezaji wao?
Kuna tukio kwamba hujaridhika kwenye performance ya mchezo, na kuna tukio laweza likawa zuri kwa sababu ya namna walivyo react. Yanga amewahi kupoteza nafikiri mchezo wa dabi, nafikiri ni ule Ramadhani Kabwili alikuwa golini, alifunga bao Meddie Kagere la kichwa, cross ya John Bocco.
Ndio.
Kama unakumbuka Simba alishinda 1-0 tu ile mechi. Sawa? Goli la kaskazini kule kwenye ubao wa matokeo na muda.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Tunaita ile scoreboard. Sawa? Ni mechi ambayo unaona timu imepoteza, lakini wale mashabiki wanasimama wanawapigia makofi players wao wakati wanatoka uwanjani.
Ndio. Ndio.
Inatokea mara chache sana. Si ndio?
Ndio.
Lakini hawa ni watu ambao ikitokea wanaona wamepoteza mchezo wa dabi na kesi inajulikana ilikuwa labda inaanzia kwenye uongozi. Walishai kufanya kitu kigumu sana miaka ya mwanzoni mwa 2010, 10, 11. Nafikiri mpaka 12 pale mechi wanafungwa 5-0 na Simba. Mechi ambayo Kaseja goalkeeper alifunga penalti, Okwi alifunga nafikiri na Felix Sunzu, kaka yake Stopila Sunzu yule beki wa Zambia.
Ndio.
Ni mechi ambayo walikwenda kwa mwenyekiti wao kwa kutishia kuchoma nyumba moto kama asingeachia ngazi. Lakini akajitokeza akaomba msamaha na akakiri kwamba ataiachia position hiyo.
Mwenyekiti alikuwa nani kwa miaka hiyo?
Tunamhifadhi kwa jina kwa sababu ya haki zake na hadhi yake, lakini vile vile kutunza utu wake.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Sababu wanaotusikiliza na kutazama ni wengi na inawezekana hata mjukuu wake anaweza kuwa anatazama, lakini yupo kiongozi ambaye offline naweza nikakwambia, lakini Lakini utaona ni wakati ambao uliwahi kuwa mgumu kwao, Na baada ya pale kweli changes zilifanyika, sababu kuanzia 13 14 wakaanza kutawala tena, wakachukua karibia mara tatu mfululizo, kwa sababu 13 14 alivyochukua Azam ubingwa wa ligi kuu, 14 15, 15 16, 16 17 wakachukua mara tatu mfululizo.
Na offline namtambua vizuri. Maana halisi ni kwamba ndio
Simba ndo akaja kuchukua 17 18, 18 19, 19 20, 20 21 mara nne mfululizo. Yanga naye akaja akachukua 21 22, 22 23, 23 24, 24 25 msimu uliopita mara nne mfululizo.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona baada ya zile vurumai zile Yanga ilikuja ikarejea katika reli yake, ndio ile inaitwa kampa kampa tena.
Ndio.
Kamusoko yumo, Mbuyu Twite, Simon Msuva, Donald Ngoma, wale wakina Obrey Chirwa alikuja baadaye, lakini alikuwepo mtu mmoja alikuwa striker wa Simba Mrundi, akaenda Yanga anaitwa Hamis Tambwe, au sio?
Hakika. Ndio. Ndio. Ndio.
Juma Abduli anamwaga maji kweli kweli, Haji Mwinyi Mngwali, si kina Cannavaro yo ndani. Kwa hiyo baada ya pale Yanga Fred ikaundwa dume kwa sababu ya ile tu mashabiki walionyesha reaction moja tu, bwana sikilizeni nyie, hii timu ni ya watu.
Ndio.
Kwa hiyo kama mnahitaji kufanya kitu watu waelewe, tafadhalini 1 2 3. Na nafikiri baada ya pale ndio tukio kubwa ambalo mimi nalikumbuka baada ya mchezo wa dabi ambao limekuwa nzito sana.
Ndio.
Imagine Simba kafungwa na Yanga mara 6 mfululizo, lakini sijawahi kuona ile sense ya mashabiki wanakwambia tutakwenda kwa kiongozi X kufanya tukio Y, au sio? Lakini kwingine kote nafikiri kumbakia kuwa ni saikolojia ya kawaida.
Bwana mtazamaji wa JM News TV, nakwambia tena bado mambo ni mengi kweli kweli. Tutaendelea kukupa zile small small details tukizingatia namna bora kabisa ya kuchakata na kupepeta hoja nzito kweli kweli. Kutokea hapa sina la ziada, naomba nikutakie siku njema. Tafadhali, aliyekupa picha ngavu kabisa ni Juma Miraji. Bye bye, mpaka wakati mwingine.